Ya, asante. Shauri lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya uamuzi. Kama tulivyosema siku ya kwanza kulikuwa na mapingamizi ya serikali na yalikuwa yanahusu kiapo, ambapo moja ya pingamizi hilo lilikuwa likihusu kwamba kiapo kina uongo, kwamba ndugu Mdude Mpaluka Nyagali hajapigwa wala hajaumizwa. Kwa hiyo maelezo hayo ni ya uongo na hayana uthibitisho kwamba Mdude Mpaluka Nyagali amepigwa. Sisi tulitoa hoja, jamhuri walitoa hoja zao kuhusu kiapo na sisi tukatoa hoja zetu kwamba maelezo yale sio ya uongo, ni maelezo yanayohitaji ushahidi kuthibitisha hali ya muhusika. Kwa hiyo lakini mahakama imeona kwamba imekubaliana na jamhuri kwamba maelezo yale ni ya uongo, na kwa sababu maelezo ni ya uongo kuhusu kupigwa au kujeruhiwa kwa Mdude kama yanavyoelezwa kwenye aya ya 5 na ya 12 ya kiapo kinachounga mkono. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kwamba maombi yameletwa na kiapo chenye viashiria vya uongo, basi maombi yote ya mahakama imesema ina strike. Ina strike, kwa hiyo inaliondoa lile shauri la habis la Mdude Mpaluka Nyagali. Kwa sababu hiyo shauri hilo limeondolewa kwa maelezo kwamba au uamuzi kwamba kiapo kile kwamba Mdude amejeruhiwa na kupigwa ni maelezo ya uongo yasiyokuwa ya kweli. Kwa hiyo sisi tunashauriana na tunaendelea na shauri lingine liko hapa ambalo tunatarajia kuendelea kusikilizwa ambalo nalo ni la Mdude la Habis. Tulifungua mashauri mawili, lakini nia yetu kubwa ni kuona namna ambavyo tutaweza kufanya ili kuona kwamba haki ya Mdude inazingatiwa. Kwa hiyo tunashauriana kuhusu uamuzi huu kwa sababu kimsingi hatukubaliani nao, kwa sababu sio kwamba maelezo yale kweli ni ya uongo. Facts za uongo zina kanuni yake, na mtu anapokuwa ni hearsay, kwa sababu ukimsikiliza jaji alichokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza kana kwamba yale maelezo ni hearsay, lakini anaporudi tena anazungumza kama maelezo ni uongo. Kwa hiyo tunasubiri ule uamuzi wake tuuone. Ila kimsingi hatukubaliani nao kwa sababu ni kweli Mdude amepigwa na tunakubaliana kwamba maelezo yale yaliyotolewa ni maelezo ya kweli. Kama yanahitaji ushahidi, ilikuwa ni jukumu la wahusika kuomba cross examination, kwa sababu ukiona kiapo kina mambo yanayohitaji ushahidi zaidi, unaruhusiwa kuomba aidha Mdude aletwe ili ucross examine au aliyeapa aletwe ili ucross examine, kwa sababu hearsay haifuti kesi. Swala kama ni hearsay, kama alivyosema kuhusu verification kwamba ni hearsay, hearsay una strike out sehemu zile zenye mapungufu na unaendelea na maeneo mengine ya kiapo kama yanaweza kuunga mkono. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huu ni uamuzi wa mahakama, na uamuzi wa mahakama hatupingani nao kwa kurusha ngumi mitaani, ni uamuzi wa kisheria. Kwa hiyo kama ukubaliani nao, tutafuata hatua za kisheria. Kuna kiapo kingine kiko mbele ya mheshimiwa, imerudishwa kwa mheshimiwa in charge. Kwa hiyo tuta present, tuna kesi yetu vile vile ni ya Habis kuhusu Mdude. Tunaamini kwamba haki itatendeka, lakini vile vile ni maelezo ya kwetu kwamba hatukuridhishwa na uamuzi uliotolewa. Tutaangalia namna ya kufuata hatua za kisheria, kwa sababu tunaamini kwamba kama tatizo lilikuwa ni verification clause, kutokueleza part ile sehemu ya 5 na sehemu ya 12, aya ya 5 na 12 ya kiapo, basi ilikuwa ni alitakiwa azi expunge, kwa sababu kutokueleza source ya kufanya jambo kuwa uongo, kwa sababu kuna mambo ambayo ni factual na una take judicial notes tu, ni jambo ambalo liko wazi, liko clear kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo lakini kwa msingi huo tusubiri shauri lingine ambalo linaendelea, lakini mwenzangu yuko anaendelea na mashauri mengine, akitoka tutashauriana what should be the way forward.
Ila kimsingi Mdude bado anaendelea kuzuiwa kwa sababu mahakama imesema kiapo ni cha uongo, Mdude hajapigwa wala Mdude hajaumizwa. Maelezo yalitolewa mahakamani. Kwa hiyo kama kuna mtu angetaka kuhoji kwenye hilo kisheria, unatakiwa sasa uombe ku cross examine ili ku establish truthfulness au uongo, falsehood iliyomo katika swala husika. Sasa kulikuwa hakuna hilo ombi mbele ya mahakama, kwa sababu viapo vya Tanzania ni tofauti kama India au sehemu zingine ambako una plead matter of law, una plead section, una plead. Sisi huku viapo vyetu viko very streamline, ni fact tu ambazo unatakiwa kuziplead na mengine unakuja kuyatoa wakati wa submission au wakati wa mawasilisho. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji jambo anaweza kaomba ku cross examine, kwa sababu sio maana kwamba mtu akiapa inakuwa ni kwa sababu kama alilolisema jaji ni sahihi alivyojiongeza, utajiuliza mbona wadaiwa namba 1 na namba 2 hawakuleta kiapo kabisa. Kwa hiyo maana yake wali acknowledge hawakuleta kiapo kabisa mbele ya mahakama, na tulilieleza ili mahakamani kwamba wahusika wanaodaiwa hawajapinga hilo. Huyu anayepinga na yeye ni hearsay. Sasa hearsay unapinga kwa hearsay na bila kuleta unaamua. Kwa hiyo lakini maamuzi ni maamuzi, lazima tukubali ni maamuzi. Mahakama lazima iamue shauri likiwa mbele yake, na asiyekubali rufu yako ni kukata rufaa au kwenda mahakama ya juu zaidi. Ndio hii mahakama imesema kwamba kiapo kilichokuwa kikiunga mkono ni cha uongo, kwa hiyo imeliondoa shauri. Kwa hiyo tuko tunalifanyia kazi, tutaona namna nyingine ya kurudi mahakamani. Ataendelea kushikiliwa kinyume cha sheria, si ndio nchi yetu ilivyo sasa? Na hili alikuwa hata ukishangaa katika maamuzi yetu ya mahakama, swala la kupigwa alikuwa kiro, swala la kushikiliwa kinyume cha sheria ndio lilokuwa msingi wa maombi yetu, na hawakupinga wahusika wala hawakutoa justification za kisheria, lakini ndio hivyo maamuzi yametoka, tukubaliane nayo.